Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.
Yes, Wanavumbua TV, leo ni siku nyingine tunapiga odi ili tuweze kuwapa habari ambayo imetokea katika tetesi za usajili pamoja na tetesi za mawazo ya wachezaji kwenye dirisha kubwa. Habari hii ni kweli kabisa pale tunavyowafanyia interview na kuangalia jinsi wanavyoongea wachezaji wa Simba Sport Club pamoja na wengine baada ya kupoteza makombe yote. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo FABIDIGO katika YouTube channel ya Vumbua TV, na hivi nipo kwenye studio nikisoma habari niliyoletewa. Ya, habari iliyopo sasa hivi ni kuhusiana na mchezaji anaitwa Augustine Okrah. Augustine Okrah, Jonas Mkude pamoja na Aishi Manula ni wachezaji ambao wamepigwa benchi kwa muda mwingi sasa hivi. Sana sana ni Augustine Okrah na Jonas Mkude pale Simba Sport Club. Maneno yanasemekana kwamba mchezaji Augustine Okrah na Jonas Mkude wanakuwa ni wachezaji ambao wamepigwa benchi ya kuonewa, maana wachezaji hao wamekuwa eti wanafigisu figisu na kocha msaidizi wa Simba Sport Club ambaye anaitwa Juma Mgunda na benchi lingine la ufundi wakiwemo, lakini hao wachezaji wakithibitisha kabisa kwamba hawana la kuchezea Simba kwa sasa hivi kwa sababu ya kocha huyo kuwaletea figisu. Vile vile Augustine Okrah amesema hana la kuchezea Simba Sport Club, akisingiziwa kwamba anaumia wakati hajaumia hata kidogo. Ni mchezaji ambaye yupo kamili muda wote, lakini pale kwenye taarifa za habari ambazo zipo ndani ya Simba Sport Club kwamba Augustine Okrah muda wote ni majeruhi, lakini Augustine Okrah akithibitisha kwamba yeye si majeruhi, ila amesema katika msimu huu atamani tena kucheza Simba. Augustine Okrah ameongea hayo baada ya kuonekana kwenye interview zake na vyombo vya habari fulani, afu vile vile posti zake akiwa na posti kwenye Instagram na Facebook yake akionekana akiposti kwa mafumbo, lakini vile vile anasema ana la kwenye klabu ya Simba Sport Club kucheza hapo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo FABIDIGO katika Vumbua.
Hii ni Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.